Habari na karibu tena katika kipindi cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Jina langu naitwa Emanueli, daktari wa afya ya binadamu na mshauri wa changamoto mbalimbali za kiafya kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia dawa za food supplement nimewasaidia watu wengi sana kutatua changamoto zao za kiafya. Leo nimekuja na somo linalohusiana mambo muhimu kuhusu ugonjwa wa figo. Figo ni miongoni mwa magonjwa hatari duniani ambayo yamepelekea vifo vya watu wengi. Figo ni miongoni mwa viungo muhimu katika mwili wa binadamu. Kwa kawaida binadamu ana figo mbili ambazo ni figo ya kulia na figo ya kushoto. Figo ya kushoto ni kubwa kidogo kuliko figo ya kulia. Viungo hivi vyenye kazi kubwa ya kuchuja damu mwilini huwa na umbo kama linalofanana na marage. Upande wa sehemu za juu za figo zimehifadhiwa na ubavu wa 11 na ubavu wa 12. Ni watu wachache wanaozaliwa na figo moja tu, lakini pia ni watu wachache sana wanaozaliwa bila figo kabisa. Hebu acha tuziangalie kazi za figo katika mwili: kuhifadhi na kudhibiti virutubishi na maji na kuondoa mabaki kupitia mkojo, kuchuja damu ili kuondoa mabaki ambayo ni sumu mwilini. Baadhi ya mabaki hayo ni urea, uric acid, creatinine na ammonia. Kudhibiti viwango vya electrolyte mwilini, yaani sodium na potassium. Sodium husaidia kudhibiti wingi wa maji mwilini na pia huwezesha mawasiliano kati ya mfumo wa fahamu na misuli. Enhances communication between brain, nerve and muscles. Potassium husaidia mapigo ya moyo, kutengeneza kichocheo cha erythropoietin ambacho huchochea utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu, kuchochea vitamini D ambayo hutumika katika kudhibiti kiwango cha calcium na phosphorus kwenye mifupa. Kumbuka, iwapo mtu atapata ugonjwa wa figo ambao utaathiri figo zote mbili, kazi zote hizo nilizozieleza huathirika au kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi, na madhara hutokea kutegemea na kiwango cha athari. Figo zinaweza kushindwa kufanya kazi aidha kwa sababu za kipindi kifupi au kwa sababu za muda mrefu. Sababu zinazoweza kufanya figo zishindwe kufanya kazi katika muda mfupi: upungufu mkubwa wa ujazo wa damu, kupoteza damu kwa kiasi kikubwa, upungufu wa maji mwilini kutokana na kutapika, kuhara na homa, matumizi ya baadhi ya dawa kama diuretics, mawe kwenye figo, maambukizi kwenye figo, uvimbe, uchungu, inflammation kwenye mfumo wa uchujaji kwenye figo, saratani ya tezi dume, prostate cancer. Dalili za ugonjwa wa figo. Mwanzoni ugonjwa wa figo hauonyeshi dalili yoyote. Mara utendaji kazi wa figo unapopungua, dalili hujitokeza kuendana na udhaifu wa kudhibiti maji na elektroliti mwilini. Dalili za mwanzo ni kama zifuatazo: kuzoofika mwili, kuchoka mara kwa mara, kukosa nguvu kabisa, kukosa pumzi au kupumua kwa shida, kuvimba mwili hasa usoni na wakati wa asubuhi, homa isiyokuwa kali, yani unaumwa tu na hujui unaumwa nini, na homa inakuwa ya kawaida tu. Kumbuka, hali hii isipogundulika mapema huweza kusababisha hatari ya kupoteza maisha. Udhaifu wa kutoa sodium mwilini husababisha wingi wa sodium mwilini ambao huambatana na kujaa kwa maji mwilini.